Nao akiwafunza yaliyo hayo.
Ukurasa mwingine.
Ukurasa mwingine unasema hivi, na mtume alipowasomea binadamu hawakujibu chochote.
Naam. Naam. Twende.
Mtume akawatahayarisha akawaambia, ndugu zenu wa kijini.
Naam. Acha nikomee pale. Mada leo inasema majini ndugu za kina nani?
Ndio.
Kwa mujibu wa aya hii katika Korani inasema majini ni ndugu za Islamu. Naomba aya moja tu. Majini ndugu za Wakristo.
Basi. Haya, sikia vimbwa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kabla sijajibu, kwanza nampongeza sana dada, asante sana, lakini hiyo si aya, ni maelezo eh? Najua kanisani wanakuambianga ni aya, lakini si aya, ni maelezo. Kwa hivyo hakuna aya iliyosema ni ndugu zetu, ni maelezo imesema. Sasa mimi nakutolea aya kwa Biblia, sawa, ili usiwe na wasiwasi wala isije ikakuuma zaidi ya hayo. Sawa, kitu moja, undugu ni undugu ambao kwamba unaozungumziwa ni undugu wa imani.
Poleni sana.
Wakiamini unachokiamini wewe unakuwa ndugu zao, ukikataa unakuwa ndugu ya wale waliokataa, kwa sababu viumbe hapa duniani ima uwe mzuri au uwe mbaya. Ukiwa mbaya unachanganyika na wabaya wenzako, ukiwa mzuri unachanganyika na wazuri wenzako. Lakini jambo ambalo kwamba limenifanya nimshangae sana yule aliyeuliza swali na yule aliyekuwa baada yake ni kwamba ati anasema ukisikia salamu alaikum ujue huyo ni jini.
Iko sawa?
Sasa Yesu alikuwa anasalimiana hivyo, kumbe Yesu ndo alikuwa jini. Sema asalamu alaikum 16 19 18 alikuwa katikati yao akawaambia amani ya Mungu pamoja naye. Kwa Kiarabu assalamu alaikum, yani shalom alaikum. Kwa hivyo majini ni wengi sana kwa Biblia. Sasa hii ni elimu ndogo. Kwanza nimalizane na udada kwa sababu swali lake ni rahisi. 6 1:20 1:20 Timotheo wa kwanza.
Haya,
Wacha nimpatie wawili. Yeye anataka moja, mimi nampea wawili. Twende.
kitabu ni cha Timotheo wa kwanza.
Hii hauwezi ukapata andiko kama hii kwa Qur'an. Hii ni matusi sana. Kwa Qur'an ukiona andiko kama hii ni ukafiri. Ukisema hivi ni kufuru. Lakini ule mchungaji unajua hizi kofia ukiziona hivi zinawastua sana hawa jamaa. Zinawastua sana. Ndio maana wanataka tu tukae kama wao. Na unajua Waswahili walisema akili ni nywele. Sasa ukimwona mwingine anasema Paris ni Paris, unaelewa tu sio? Twende.
Bana, tafsiri za Gikomba inasema
Inasema nini? Twende vitu tafsiri ati spiritually ni tafsiri za Kikomba. Kutosoma kweli ni ugonjwa. Twende.
katika hao wamo Himenayo na Iskanda,
Katika hao, hizi si majina ya Kiislamu. Himenayo si jina ya Kiislamu, Iskanda si jina ya Kiislamu, Paulo si mtume wa Kiislamu. Anasema katika hao kuna watu wawili wanaitwa Himenayo na Iskanda. Watu hao walifanyika nini?
ambao nimempa shetani watu hao
Ambao Paulo anachukua watu wa Mungu anawapa shetani afanye kazi gani?
ili wafundishwe wasimtukane Mungu.
Ili yani shetani akuwa mwalimu wao, awafundishe watu jamani, namna ya kutomtukana Mungu. Sasa ni zaidi, yani ni ndugu na mwalimu ni ndugu na nani?
Na mwalimu.
Na mwalimu. Nimeongezea mwingine 6:70, kitabu ni cha Yohana, katika wanafunzi kwanza, alafu uje uniambie, je, wanafunzi walikuwa mandugu ama hawakuwa mandugu? Na huyu alikuwa ndugu yao ama hakuwa ndugu yao? Njoo sasa, si kazi rahisi tunajua. Waislamu si hatuhitaji viraka nyingi, yo soma maelezo, soma maelezo. Yaani mada yote ya leo ulikuwa unasoma tu maelezo, kwa sababu hakuna strong evidence kutoka kwa Wakristo ya kutetea mambo ya spiritual ambayo inazungumzia majini ama kwanza nimekumbuka alisema mambo ya roho. Kumbe ndo maana kachizi huyu. Twende vitu.
Inasema Yesu akawajibu, je, mimi sikuwachagua nyinyi thenashara,
Isee. Yesu anaambia, je, mimi sikuwachagua nyinyi wanafunzi 12
na mmoja wenu ni shetani?
na mmoja wenu ni shetani? Njoo uniambia wanafunzi walikuwa mandugu ama hawakuwa mandugu kwa imani ya kumwamini Yesu? Na kama walikuwa mandugu, mmoja wao alikuwa nani? Kwa hivyo walikuwa ni ndugu ya kina nani?
Shetani ya Wakristo.
Ya kwanza ya Wakristo ni rahisi, 3:11 Luka.
Nishafika.
Fika kabisa kuna na nani?
Inasema na pepo wachafu kila walipomwona walianguka mbele zake wakalia wakisema, wewe ndiwe mwana wa Mungu.
Mashetani walimwambia wewe ndiwe wa Mungu, akawakataza sana.
Akawakataza sana wasimdhihirishe
Kwa hivyo pepo wanaamini Yesu ni mwana wa nani?
wa Mungu.
Na Wakristo.
Hivyo hivyo, imani moja, ngoma draw.
Kwa hivyo imani, ndio maana tunaambia tokeni huko. Hapo hapo Marko 15:16 anashangaa kwa nini ati Muhammad anawahubiria majini, anawaelezea mambo ya Mungu, anawasomea andiko, anashangaa kwa sababu hiyo yote unajua ni kutosoma.
Sallallahu alaihi.
Alafu unashangaa Mkisii unapinga mambo ya uchawi. Kwani ulitoka wapi wewe? Mogaka. Twende vitu. Ulitoka wapi wewe? Wewe hujui? Sisi tunajua bana, tuko na data. Ama unafikiria sisi hatujui mambo inaendelea Kenya? Twende vitu.
Ningiokora.
Ninge wewe Mogaka bana. Akili ni nywele.
Inasema
Ama uvae kofia pia wewe. Twende.
nao askari wakamchukua ndani ya behewa.
Wewe 15 16 16 15 16 15.
15 16. Kitabu ni cha Mariko.
Hii andiko ndo Wakristo wote duniani wanaipinga. Hii unacheza na kila kiumbe. Twende vitu.
Inasema akawaambia, nendeni ulimwenguni mwote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe, kwa kila kiumbe.
Inasema nini? Mkaihubiri Injili. Rudia. Jini ni kiumbe si kiumbe?
Ni
Mtume alipojua ndo maana akuja kwa hapa. Dakika ngapi baki?
Imeisha.
Mbona uniambie hata kama imebaki mbili, unataka ishi haraka jamani. Ah, sawa, nitarudi hiyo mambo ya roho nimuelezee. Asante mwenyekiti.
Akili
ngiogoteba bwana.
ati sura Fatha shindwe katika jina langu.
Haya, uliza swali.
Mwalimu, nina swali ya kuuliza Kashmiri.
Ndiyo. Swali ndogo kabisa.
Kabisa, si sura Fatha. Luka 22:2 hadi 3.
Kitabu ni cha Luka Mtakatifu
2 22:2 hadi 3.
22:2. Swafi kabisa, nishafika. Ninasoma kama ilivyoandikwa. Inasema, na wakuu wa makuhani na waandishi walikuwa wakitafuta njia ya kumuua, maana walikuwa wakiwaogopa watu.
Twende.
Shetani akamwingia Yuda aitwaye Iskariote, naye ni mmoja wa wale thenashara. Akaondoka akaenda akasema na wakuu wa makuhani na majemedari jinsi atakavyoweza kumtia mikononi mwao.
Hapo swali ni rahisi sana, mkiwajibu tutakwenda kanisani. Wasikilizaji wenye wako hapa, mkiona ukweli twendeni msikitini, na sisi tukiona ukweli tutaenda kanisani. Lakini mimi Huseini sitabatizwa na maji madogo, Indian Ocean.
Uliza swali.
Swali ni swali, pita tulia.
Kuna dakika yake tatu.
Swali ni Yuda alimungia, shetani alimungia kwa Yuda ili asulubiwe nani? Yesu. Je, shetani atakuwa na cheo gani? Shetani atakuwa na cheo gani kwa imani yenu ili mpate uzima wa milele? Swali rahisi.
Safi sana. Waislam, takbir, takbir. Santa.
Asante. Swali ameuliza soma mahali. Shetani alisoma Luka 22 aya yake ya ngapi?
Nafikiri ni ya 3. Shetani akamwingia Yuda aitwaye Iskariote, naye ni mmoja wa wale thenashara.
Naam.
Akaondoka akaenda akasema na wakuu wa makuhani.
Hapo hapo maana tulipata context. Sasa kama shetani amemuingia Yuda, Yuda amsaliti nani? Yesu. Yesu aleta wokovu. Shetani tunampa cheo kipi? Sio sisi tunampa, ni Mungu ndiye anampa. 25:41 Mathayo.
Cheo chake kiko hapo kizuri.
Hey, sasa sisi tumpe shetani, sisi tuko na cheo? Si Mungu mwenyewe yupo. 25:41.
Kisha akawaambia, kisha akawaambia na wale walioko mkono wa kushoto, ondokeni kwangu mliolaaniwa, mwende katika moto wa milele aliyowekewa tayari Ibilisi na malaika zake.
Hey. Safi. Ndio. Ndio. Nani? Na nani? Ndio cheo chake motoni.
Finari jahannam.
Kwani kuna kitu hapo? Kwa nini shetani? Unajua shida ni kupewa swali la kuuliza wakati wewe mwenyewe kufikiria juu ya hiyo swali.
Hiyo ndio shida. Bahali yake.
Hiyo ndio shida. Ati ameniambia sijui Kiswahili, Msomali asijue Kiswahili, bahari yake huyu. Unajua kuna inashangaza ngamia anachekelea ng'ombe ati kuna nundu kubwa kwa mgongo, inashangaza huyu.
Hatari.
Sasa mwalimu wangu, motoni, majini motoni, walioshirikiana na majini kama Waislamu, ikiwa watamkubali Yesu motoni.
Ndio.
Kwa nini shetani aende motoni na ili hali? Maana hoja ya Hussein ni kwa sababu ati shetani alichangia Yesu kufa ndio ukombozi ufanyaje?
Ndio. Upatikane.
Uongo. Yohana 10:17.
Inasema hivi kitabu cha Yohana 10:17.
Soma mwanangu. Yaani hata shetani asingemwingia Yuda, Yuda amsaliti Yesu, bado ukombozi wa wanadamu ungepatikana. Soma.
Ndiposa Baba anipenda, kwa sababu nautoa uhai wangu ili niutwae tena.
Yesu anasema Ndiyo.
Hakuna mtu aniondoleaye, bali mimi nautoa mwenyewe.
Tena.
Nami ninao uwezo wa kuutoa, ninao uwezo wa kuutoa tena.
Twende. Ndiyo.
Agizo hilo na lilipewa kwa Baba.
Agizo hili Alafu yani hakukuwa na haja.
Ndiyo.
Mwalimu, mfano
Naam.
jambazi akiniua atahesabiwa dhambi ya mauaji, lakini mwisho nitakufa Kwa nini basi asihesabiwa amesaidia Mungu kuniua?
Audhu billahi min dhalik. Ndiyo. Sana.
Maana umeingilia mpango wa nani?
Wa Mungu.
Wa Mungu. Mungu alikuwa ashaweka mpango vile Yesu angekufa bila shetani kumwingia Yuda.
Ndiyo. Ndiyo.
Lakini Yuda kukubali shetani ndiye amsaliti Yesu, ndio kosa linaingia.
Ndiyo.
Maana Mungu alikuwa ashaweka ukombozi wa mwanadamu.
Naam.
Si kama unanielewa?
Nishakuelewa.
15:35 Qur'ani.
15:35 Qur'ani.
Nami niache kiporo hapa.
Inasema hivi 35.
Naam.
Hatari sana inasema.
Inasemaje?
Na kwa yakini itakuwa juu yako laana mpaka siku ya malipo.
Sasa kama wanashangaa shetani akimjaribu Yesu na huyo mzee Yusufu, mzee
Ndio. Da.
1 2, nafikiri hiyo ni betri.
Haya. 1 2 1 2.
Mzee Yusufu alikuwa anahoji ati vipi shetani akambeba nani?
Ndio.
Ili hali Biblia inasema akamchukua.
Ndio.
Mfano, askari wache hapa wakuchukue wewe mwalimu.
Naam. Aha. Ndio.
Hivi askari alikuweka mgongoni akakubeba mpaka station?
Hapana.
Kulingana na akili yao. Kubeba kuchukuliwa itamaanisha umewekwa mgongoni ovyo. Na ndio wanatuambia wanajua Kiswahili. Wewe unaonaje? Yaani nashangaza. Sasa 11:4 nishuke.
Kitabu gani?
Wakorintho wa kwanza.
Wakorintho wa kwanza
11:4.
Hatari.
Kwani tunaacha?
11:4.
4.
Inasema hivi Wakorintho wa kwanza.
Inasemaje?
Kila mwanaume asalipo au anapohutubu
Kila mwanaume asalipo ama anapohutubu, kama mimi na hutubu, na Kasimu alikuwa anafanya nini?
Na anahutubu. Naye amefunikwa kichwa.
Naye amefanyaje?
Naye amefunika kichwa.
Kama hao wamefunika.
Ndio. Yuaibishwa kichwa chake.
Hii ni aibu, ondoeni hii kitu. Unafikiri si vizuri mwanaume umesimama mbele ya watu na umeweka kofia kama ya Baba Mtakatifu.
Hatari sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Dakika zangu zinaisha hapo.
Ni kama
Zishaisha.
Asante. Amani ya Bwana Yesu iwe pamoja nanyi.
Bado.
Ati bado.
Haya, asante.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yaani hapa nadhani kiurahisi mchungaji ameshindwa tu kusema sina jibu. Ameshindwa tu kusema hivyo. Ndio maana anajaribu kusema oh, shetani ataenda motoni. Shetani kwenda motoni si cheo, ile ni sehemu mchungaji. Kwani lugha pia inakusumbua? Si cheo. Umuulize swali rahisi. Kwa sababu kama shetani asingemwingia Yuda, amsaliti Yesu, Yesu asulubue aende msalabani, wewe haungepata uzima wa milele kulingana na imani yako. Kwa hivyo kuna role ambayo shetani ameplay ili wewe upate uzima wa milele. Role yenyewe ni kumwingia Yuda, na baada ya kumwingia kumsaliti, ndo shetani Yesu akasulubiwa ili wewe upate uzima. Unaulizwa cheo ya shetani kwa imani yenu ni gani? Unasema ni motoni. Hiyo ni jibu kweli? Kweli, akili ni nywele, Waswahili walisema. 13:6 Mathayo. Wewe Yesu alikuwa na kofia tena alikuwa na kitambaa. Sijui hao wanafunzi wa Ellen G. White wana matatizo ndio, na wanadharau wanawake wakisema maswali ya kike sijui nini, na wao wenyewe nabii wao ni mwanamke. Sijui itakuwaje, lakini twende.
Balaa bin Belu.
Najua iseme.
Inasema hivi.
Yohana.
Yohana 13.
Safi. 6 changamka hapo walipokuwa na watawadha miguu.
Nishafika.
Ehe.
13 6 inasema.
6. Iseme.
Naye Yesu akatia maji katika bakuli, akaanza kuwatawadha wanafunzi miguu kwa kile kitambaa alichojifunga.
na kukifuta Anjo tuambie alikuwa amejifunga kwa kiuno kama ile leso ya wanawake.
Shida ni kutosoma Biblia na kusoma kitabu cha Ellen G. White. Anasema wenye roho, twende Hosea 6:9. Hosea baba 6:9.
Kitabu ni cha Hosea. Hosea ngapi?
6:9.
6:9.
Safi sana. Unajua wanasema sisi tuko na Roho Mtakatifu, Waislamu hawana roho, ndio maana hawaelewi. Si hivyo. Nyinyi kuna kitu mko nao ambao sisi Waislamu hatuna, ndio maana nyinyi hamtuelewi na sisi hatuwaelewi. Sikia vitu. Alafu kama huyo ndo mchungaji aliyobakia, da, itabidi basi aende Kisii kuuza uji tu. Maana hapa hizi hoja hauna hoja hapa. Twende vitu Atasema tunaambiwa tufuate hata ishara.
Inasema
Kwa hivyo anaweza soma maelezo. Da, summun bukumun umyun
fahum la yarji'un.
Nani alikuambia bibi yangu ni Mkisii? We, kwani hujui vile Wasomali ni warembo wewe? Yaani mimi niache alafu niende kwa Mkisii? We.
Sobodo.
Tafuta mwingine. Naona ameamua kufanya comedy kwa sababu hawana hoja. Ameamua kufanya vichekesho tu hapa. Soma sasa tuone vitu.
Kwa maana tazama,
Wewe 6:9 9:6.
9:6.
Hosea.
Kitabu ni cha Hosea.
Safi.
7 naanza, inasema siku za kupatilizwa zimekuja.
Ianze. Asante.
Siku za kulipa zimefika.
Twende vitu.
Israeli atayajua haya.
Israeli atayajua haya.
Huyu nabii ni mpumbavu.
Huyo Safi, huyo nabii kwanza ni mpumbavu, mweke kando.
Huyo mtu mwenye roho
Kama huyo hapa hivi anasimama hapa anasema una Yesu tuko na roho, Waislamu hawana roho. Huyo mtu mwenye roho kama kazi huyu mchungaji hapa
ana wazimu.
Ni uchizi, ndio maana nakusumbua. Sasa ili wewe usiwe chizi, uwe kama Waislamu. 5:3 Mathayo, kuwa kama hivyo Waislamu. Twende vitu.
Kitabu ni cha Mathayo
Dakika 2.
Asante.
5:3.
Mathayo.
Hii hapa inasema
Ukiambiwa Yesu alichukuliwa, ati unasema alienda ni hapana, hapa ni Yesu anabebwa mpaka mlima mrefu. Kwa hivyo anabebwa juu. Wewe unakuja hapa kuambiana jina la Yesu inatoa pepo, na Yesu mwenyewe anabebwa na shetani mpaka juu. Tena anaonyeshwa, anaambiwa anguka kama unaweza. Anasema wewe usinijaribu, nianguke hapa alafu niumie. Usimjaribu Bwana Mungu bana. Wewe twende. Soma.
Inasema heri walio maskini wa roho.
Iseme. Heri kama sisi Waislamu.
Maskini wa roho.
Kwa nini?
Maana
Maana si Waislamu
ufalme wa mbinguni ni wao.
Takbir. Ndio hivyo, penda usipende, imekauka. Marko 15:16, mmeambiwa injili ihubiriwe kwa kila kiumbe, lakini kwa sababu nyinyi ni wapinzani wa Yesu na wanafunzi wa Ellen G. White ambaye hakuwa kabila la Yesu wala dhehebu ya Yesu wala mafundisho ya Yesu, ndio maana mmekuja kuzungumza mambo ambayo inapingana na Bwana Yesu. 13:6 kitabu ni cha Matendo ya Mitume. Kulikuwa na wachawi kabla ya Uislamu, kabla ya Muhammad, walikuwa na ndani ya Biblia imeandikwa.
Sallallahu alayhi wasallam.
Sasa hii mbona muelezei wa Kristo? Kazi ya kusoma maelezo na sisi tunawasomea Bible verse. Hauoni kama nyinyi mnatumia ujanja ujanja kuweka kiraka nguo mpya? Ama msipofanya hivyo sadaka haitatoka. Tuambieni watu ukweli. Hao watu wanahitaji uzima wa milele. Tumbo zetu hazina faida. Tuwaelezee. Toma vitu.
Inasema walipokwisha kupita katikati ya kisiwa chote mpaka Pafo, wakaona mtu mmoja mchawi, mchawi, nabii wa uongo, Myahudi, Myahudi, Jina lake Bar Yesu.
Wakamwona nani? Safi. Nani? Jina lake? Si Suleimani. Musa. Nani? Jina ndo tunazungumzia. So kule mkitaka uchawi customer wakuwa wengi, jiite Bar Yesu uone watakuwa kibao. 13:26 Yohana. Hapa hivi Yesu ndo anakuipea shetani. Yesu alikuwa anampea mkate ili apate shetani, na baada ya kupokea, angalia process ya kupewa shetani. Twende 13:26.
26 Inasema basi Yesu akajibu, ndiye mtu yule nitakayemtolea tonge na kumpa.
Yohana. Iseme. Akajibu akasemaje? Yule mtu ambaye mimi Yesu nitampa,
Akamtolea tonge,
yule nitampa mkate, akamtolea tonge nani?
Akalitwaa akampa Yuda
Akampea Yuda. Asante.
mwana wa Simoni Iskariote.
Yuda alipewa shetani na nani? Endelea.
Na baada ya hilo tonge,
Baada ya Yuda kuchukua tonge kutoka kwa Bwana Yesu, nini ilifanyika?
shetani alimuingia.
Ndio maana Muhammad akuja akamtoa, akaambia hapana, fuateni Mungu mmoja.
Sallallahu alayhi wasallam.
Viumbe wote waovu wanaitwa mashetani.
Haya.
Wakiacha uovu wakasilimu wanakuwa Waislamu. Kwa hivyo acha uovu uje usilimu.
Haya, imeisha.
Asante sana.
Haya.
Kidole moja. Sawa, utapata ni hapa. Sema bismillahir rahmanir rahim. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah.
Sema nakiri kwa moyo, nakubali kwa moyo, nakubali kwa moyo. Unatafsiri maneno, rudia. Na kutamka kwa ulimi bila kulazimishwa na mtu yoyote, ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mungu mmoja tu, Allah. Na nakiri ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu niongoze.
Takbir.
Allahu Akbar. Mashallah. Ungependa jina?
Pia ndio tafuta jina sasa.
Jina moja ile ungependa.
Idris.
Aitwa Ibrahim, anaitwa Ibrahim Makano. Sasa hiyo
Ajichagulie, ajichagulie.
Ajichagulie ile jina amependa.
Yeyote, Ibrahimu, Muhammad, Kasim, Abdullahi, Muhammad, masha Allah.
Baada ya Muhammad. Sasa wewe kazi ya Muhammad inaanza sasa hivi.
Ile noma.
Yeye mashallah Mwenyezi Mungu amemuongoza tena akiwa mdogo ni mzuri. Nyinyi sasa mliobakia wenyeji wako nyuma vijana mumfundisha Suratul Fatiha namna ya kusali. Ni juu yenu. Hii ajira msichukue, msikubali watu wengine wachukue. Hii thawabu nyingi sana. Mwenye atamfundisha Fatiha kila akisali Fatiha thawabu itakuwa inamwendea hata akifa. Sasa thawabu jariya, si ndio? Kwa hivyo unamshika vizuri unamwambia salani hivi, tawadha, wudhu ni hivi. Ni muhimu sana. Alafu ni mdogo tunaweza peleka pia boarding. Kwa hivyo mtaongea na wazazi mfanyie program hapo kwa msikiti. Msimwachilie inshallah.
Inshallah.
Mshikilie vizuri. Sawa? Au wote ni ndugu zako. Waislamu wote ni ndugu. Ukiona kitu hujaelewa usifuate akili yako, ulizia. Kuulizia si ujinga. Unaambia mtu hii kitu ni aje, atakwambia. Feel free au wote ni ndugu zako. Hakuna adui yako, sawa? Karibu sana.